Wote tusimame, alafu unaweza kuinua mkono wako mmoja juu namna hii. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Tuimbe. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Bwana niguse, niguse, ukinigusa wewe Baba niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Yesu niguse, Bwana niguse, niguse, Bwana niguse, hey, Baba niguse, Bwana niguse, oh niguse, Yesu niguse. Unaweza inua sauti yako, mwambie Bwana kuguse. Niguse. Usitamani kutoka kama ulivyoingia. Mwambie Bwana, litume neno lako kwa ajili yangu. Moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo, gusa moyo wangu. Yesu, gusa moyo wangu, moyo, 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 moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo. Yesu, gusa moyo wangu, moyo wangu.
Bwana. Hey! Mwambie maneno yayo Bwana. Yesu Kristo Bwana wangu ni rafiki mwema. Yesu Kristo Bwana wangu ni rafiki mwema. Hey! Yesu Kristo Bwana wangu ni rafiki mwema. Yesu ni rafiki mwema. Yesu Kristo Bwana wangu ni rafiki mwema. Yesu, huyu Yesu rafiki mwema. Yesu, huyu Yesu ninakupenda. Yesu, huyu Yesu rafiki mwema. Yesu, huyu Yesu ninakupenda. Yesu, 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 tunakuinua Mfalme. Hey. Kwa dakika moja unaweza kumshukuru tu Roho Mtakatifu. Mwambie Bwana tunasema asante. Bwana tunakutukuza. Bwana tunakuheshimu. Hakuna aliye kama wewe Yesu. Wewe ndiye rafiki yangu Baba. Wewe ni rafiki mwema. Kila siku, kila wakati unakuwa mwema kwetu. Kila siku, kila saa Bwana unakuwa mwema kwetu. Nasi Bwana majira haya tunainua sauti zetu, tunapaza sauti zetu kuliinua jina lako, kukutukuza ewe niko ambaye niko. Bwana tunakuhitaji Yesu, tunakuhitaji Yesu, tunakuhitaji. Mioyo yetu ina njaa na kiu ya kusikia neno lako Bwana. Tunatamani wakati huu na majira haya tunapokwenda kusikia neno lako takatifu ambalo Bwana unalituma usiku wa leo kwa ajili yetu, kwa ajili ya kutengeneza maisha yangu. Mwambie Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, gusa maisha yangu, gusa maisha yangu, gusa maisha yangu, gusa maisha yangu, gusa maisha yangu. Kama una njaa na kiu ya kumwona Yesu akitenda juu ya maisha yako, akigusa maisha yako usiku wa leo, usinyamaze. Mwambie Bwana gusa, Yesu gusa, Yesu gusa. Tunapokwenda kusikia neno lako Bwana, tunapokwenda kusikia neno lako Yesu, tunapokwenda kusikia neno lako Mfalme, tengeneza maisha yangu, tengeneza njia zangu, tengeneza Mfalme, tengeneza Jehova. Wewe niko ambaye niko. Tunakuazimisha Kristo, tunakuazimisha Mfalme. Hakuna aliyestahili, hakuna anayestahili, ni wewe peke yako, ni wewe peke yako Mfalme, ni wewe peke yako. Hatuna cha kusema Mfalme, ila usiku wa leo tumekuletea ibada ya sifa, tumekuletea ibada ya sifa, tumekuletea ibada ya sifa, tumekuletea ibada ya sifa. Asante Roho wa Bwana, asante Roho wa Bwana, asante kwa ajili ya wakati mzuri, asante Mfalme amani, asante Yesu, asante Yesu.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Bless you.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Sijasikia kama walokole walio hai wako mahali hapa. Yesu asifiwe. Kwanza nisikie nderemo za Kristo kama wapo waliookoka wakitamani kwamba Yesu yuko, hata siku ya leo yupo. Piga makofi na vigelegele tu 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 tu. Bado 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 bado. Tulia tulia tulia. Nimesikia kidogo tu kwamba walikuwa wanaimba wanaitwa New Hope. Si wako hapa? New Hope waliimba hapa, si wako hapa? Apostle wa kutoka New Hope siko hapa, na yeye atakuwa shahidi ya kwamba kwa nini ukifanya mzaha, sijui mnanielewa, ukifanya mzaha shetani anadaka, anadaka tu, hayaendi na wala hayapai kwa Mungu. Shetani yuko hapo anakusubiria vizuri, anasema ngoja nisikilize walokole hao walioko hapo. Je, wamejiandaa ama hawakujiandaa? Wamekuja kujaribu ama wamekuja kikamilifu? Ninasema kama kuna mlokole, piga makofi, chapia Kristo, chapia makofi aliye hai. Sema kidogo tusema, this is a new day. Say this is a new day. It's a precious day. Tuko mahali hapa kwa ajili tu ya kumwinua Mungu aliye hai. Hakuna mwingine awezaye kuinuliwa. Tuko na apostle, lakini apostle anastahili na yeye kumwinua Mungu aliye hai. Mnanielewa? Hamnielewi? Hata nikisema apostle njoo, atasema piga makofi kwa Yesu aliye hai. Nikimleta mchungaji atasema piga makofi kwa Yesu aliye hai. Hata akiwa nabii naye anasema piga makofi kwa Yesu aliye hai. Mpe tano, mwambie jirani. Mwambie tena jirani, kweli hapa ni pa kulala? Usingizi utatoka wapi? Na kama mnasinzia hapa, ni lazima usingizi utapeperushwa. Utapeperushwa. Nasema usingizi utapeperushwa. Lazima jina la Yesu liweko mahali hapa. Okay, sasa niko na furaha kubwa sana maana leo nimekutana na watu ambao sijawahi kuwaona. Hata kama kuna wimbo umeimbwa hapa, kuna yule alinipenda. Umeona hiyo kitu?
Manake kuna yuko aliyekupenda, ndio maana uko hapa. Sasa kama umekuja kupendwa kwa sababu yuko anaitwa handsome boy, handsome man, a beautiful woman, a black beautiful, a white beautiful girl. Hiyo mwambie mwenzio bye bye. Yuko aliyenipenda kuliko mwingine yeyote. Yuko amenisababisha leo nisimame mahali hapa. Anaitwa nani? Yes. Sasa kwa wale wasionijua, naitwa, sasa sikiliza, mimi naitwa Robert. Nimezaliwa tumboni mwa mamangu akaniita jina Robert. Lakini vingine vyote ni vyeo. Ila jina kubwa ninalolipenda ni kwamba mimi ni mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo nilipenda sana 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 ili nizungumze na ninyi watu. Pamoja na upendo huo, na mimi Mungu ameniambia kwamba kuna mtu ambaye leo ataleta neno la Bwana. Si tuchapie makofi Yesu kama mnanielewa. Sasa kwa heshima nitamsimamisha apostle. Atakuja hapa, tulia kwanza kidogo. Apostle atakuja hapa ili atukaribishie yule ambaye ni mnenaji wa neno kwa siku ya leo. Mnaonaje hiyo? Mmeionaje? Nauliza, kuna mgeni hapa? Tulia kidogo. Kuna mgeni hapa? Kuna kwaya ya Victorious, si wageni. Kuna kwaya imeimba kutoka Msasani, ni wenyeji. Wameimba Calvary, ni wenyeji. New Hope ni wenyeji. Na kuna New Hope wakubwa wataimba, ni wenyeji. Hakuna aliye mgeni. Kuna kwaya zingine zimeimba mtu binafsi, wote ni wenyeji. Walio wageni ni wale ambao wametoka katika Uislamu alafu wanataka kutusikiliza. Hao ndio wageni. Sasa tunawakaribisha wote kwa pamoja. Lakini kama wewe ni baba mmoja Kristo, aitwaye Kristo, na unapotembea kifua mbele, nimefanya nini? Nimeokoka. Tembea hatua za kilokole. Anakuongoza. Sisi hakuna aliye mgeni, wote ni wenyeji. Sasa tutapiga makofi ya wale waliookoka ili apostol asimame, alafu hata tamka maneno mengi, atasema tu kwamba mnenaji wa neno tunakukaribisha. Ila hatasimama kama wewe utakuwa mchoyo wa makofi. Haumpigii apostol, unampigia Kristo aliye hai. Pasha kwanza, hujabeba hilizi kwenye mikoba wala kwenye kwapa hujafunga hilizi. Naomba tikisa mikono yako, ipashe taratibu taratibu, pasha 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 pasha. Mwambie huyo, mwambie huyo, tuko kwa Yesu huyo. Oh. Washtue hao, washtue, washtue kwamba jamani tunapasha, pasha pasha pasha. Nikiona mwingine tena anasinzia, hakuna kusimamisha watu hapa. Pasha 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 pasha. Moja, pasha pasha. Huyo mtoto msimwache jamani, msimwache. Tunaenda wote kwa baba, kwa baba yetu ni moja. Pasha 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 pasha. Mbili. Aha. Pasha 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 pasha. Tatu. Makofi ya shangwe na vigelegele na ndelemo wakati apostol anasimama. Sijasikia makofi ya chu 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 chu. Baba baba baba, chu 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 chu, sijasikia, atakaa chini. Piga makofi ya chu chu chu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Pigie tena Yesu makofi na vigelegele.
Pigie tena Yesu makofi na vigelegele vya juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Limekuwa ni jambo kubwa sana usiku wa leo kuwepo hapa, na ni neema kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mimi nimekuja tu kumleta mhubiri. Sema amen. Siko tayari kwa ajili ya huyo mhubiri. Baba, mbona watu wamepoa sasa kwa ajili ya mhubiri? Jamani, tuko tayari kwa ajili ya mhubiri? Au hatujaelewa vizuri? Hamjaelewa? Mmeelewa? Kwa mhubiri aendelee. Aendelee. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nashukuru sana na neema ya Mungu kwa ajili ya kuwepo hapa, na ninamtukuza Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninafurahi sana kuwepo hapa pamoja na uongozi mzima wa kanisa na watu wote kabisa. Amen. Nimefurahi pia kumwona rafiki yangu Pastor Bwana Yesu asifiwe sana. Salingo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimefurahi sana kumuona siku ya leo pia yuko hapa. Ninayo furaha kubwa. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Funika macho yako. Sema, e Baba wa mbinguni, ninasema asante kwa ajili ya wakati huo, kwa ajili ya majira haya. Ninaomba e Bwana Yesu, neno hili Bwana ninaliweka mikononi mwako, likawe na nguvu, likawe na uweza wa kuponya na kufungua watoto wako, kila vifungo, kila mateso yaliyowakamata ikapate kuachia maisha yao. Majira haya ya usiku ninakamata anga, ninalikamata ardhi katika jina la Yesu. Ninaenda kufunga kila mamlaka, kila madhabahu yoyote ya giza inayotenda kazi kinyume. Ninajipaka mafuta ya Roho Mtakatifu usiku wa leo, ikaonekane ile nguvu ya Pentekoste katika jina la Yesu. Amen. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Nadhani atakuwa anataka kulala, unampa tu konzi moja. Piga makonzi hao. Weka hapo, usiogope. Weka, bandika mkono hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niongelee mambo machache sana, kwa uchache sana, ambayo yatatujenga sisi kama watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ameniweka kwa ajili ya kujenga roho za watu kwa habari ya uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Pasipo kuelewa habari ya uzima wa milele, hatutaweza kufika kiwango cha kutembea na Mungu, kwa sababu Mungu anatafuta watu ambao wanaweza wakatembea kwenye kiwango chake. Nifungulie kitabu kile cha Yohana sura ya 4 mstari ule wa 23. Kitabu cha Yohana sura ya 24 sura ya 4 mstari wa 23. Kama mtu amepata anaweza kanisomea. Yohana 4 mstari wa 23 unasemaje? Aha. Lakini saa inakuja, saa hiyo sasa ipo, ambao waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Hebu sema, Baba anawatafuta watu kama hao ili wamwabudu.
Mungu yupo kwa ajili ya kutafuta watu watakuwa na uwezo wa kumwabudu katika roho na kweli. Anasema heri wenye mioyo safi, maana hao watamuona Mungu. Hakuna mtu anaweza akamuona Mungu kama moyo wake haujaweza kuwa safi. Ni lazima kwanza moyo wa mtu uweze kuwa safi ili aweze kumuona Mungu. Pasipo moyo wa mtu kuwa safi hawezi kumuona Mungu mahali popote. Lakini anasema saa ipo sasa, na Mungu anawatafuta watu wanaabudu katika roho na kweli. Mungu anapowapata waabuduo katika roho na kweli, huko mbinguni anaiona furaha, anasema yuko mwanangu anayeabudu katika roho na kweli. Maana nyingine ya kuabudu katika roho na kweli, maana yake unaabudu katika viwango vya mbingu wala sio viwango vya dunia. Unaabudu katika viwango vya roho wala sio viwango vya kusifu. Unaabudu katika viwango vya Jehova Shama wala sio viwango za mwimbaji fulani. Maana yake moyo wako unapokuwa na power ya kumwabudu Mungu inaleta matokeo ambayo wengine hawezi kupata, inaleta matokeo ambayo wengine watatafuta lakini hawataona, kwa sababu ndani yako kuna power ya kuabudu. Anasema Mungu anawatafuta watu kama hao. Anapowapata watu kama hao, yeye mbinguni anafurahia, anasema nimewapata watu waabuduo halisi. Kwa nini watu waabuduo halisi? Ndani ya kuabudu katika roho na kweli ndipo kwenye nguvu halisi ya Mungu. Maana yake watu wanaweza wakaabudu, lakini kama hawajaabudu katika roho na kweli, maana yake ndani yao hakuna bubujiko la maji ya uzima, hakuna bubujiko la maji ya damu ya Yesu ambalo linaweza likaleta ukombozi. Wakati kina Petro mitume 12 wameketi Yerusalemu, wakawa wamefunga, wanaomba, wanasema Baba, tuko mahali hapa. Biblia inasema ukaja upepo wa nguvu ukaijaza nyumba yote, na wale mitume wakaanza kunena kwa lugha nyingine, wakaanza kunena kwa namna Roho amewajalia. Wakati wananena, Biblia inasema watu wakawa wanaponywa. Wakati wananena, watu wakawa wanaokoka, wanashangaa, wanajiuliza ya kwamba ni jambo gani linatokea. Ngoja nikwambie, wakati utaabudu katika roho na kweli, kuna magonjwa yatakimbia, kuna utumwa utaondoka, kuna vifungo vitakimbia, kwa sababu ndani yako unaabudu katika roho na kweli. Viwango vya kuabudu katika roho na kweli ni viwango vya kuingia katikati ya moto. Si kama una watu wananielewa. Paulo na Sila wakafungwa gerezani, wakawekwa katika malindo ya maaskari, wakaambiwa ninyi hamwezi kutoka, maana tayari mmefungwa. Lakini Paulo majira ya usiku kama haya, mwambie jirani yako, majira kama haya, Paulo akamwambia Sila, mwanangu, hapa tuko kwenye kifungo, na baada ya kifungo ni kifo, inabidi tufanye jambo litakalotuokoa. Biblia inasema Paulo na Sila wakaanza kumsifu Mungu, wakaanza kumwimbia Bwana. Biblia inasema wakati wanaimba, gereza likaanza kutikisika, milango ikafunguka. Kwa nini Mungu aliteremsha nguvu? Kwa sababu walikuwa wanaabudu katika roho na kweli. Oh! Mtu mmoja jioni ya leo akiabudu katika roho na kweli, nasema ufungwa, mateso, laana hazitahitaji kuombewa, zenyewe zitakimbia. Zitasema wewe sio wetu, wewe sio wa nyumbani kwetu. Hata mizimu itakukataa, hata laana itakukataa, hata umasikini utakukataa, hata nuksi itakukataa. Itasema wewe sio wetu, itakukataa, itakukataa. Viwango vya kukataliwa, watasema tulikuwa tunakuonaga kwenye site mira zetu, tulikuwa tunakuona kwenye vioo vyetu, lakini kwa sababu umeabudu katika roho na kweli, wanashangaa site mira zao hazisomi, vioo havisomi, TV hazisomi. Natangaza siku ya leo, mtu mmoja aachiliwe kwa damu ya Yesu, mtu mmoja aachiliwe kwa damu ya Yesu, mtu mmoja aachiliwe kwa damu ya Yesu.
Viwango hujaingia. Aha, kuna viwango hujaingia. Kiwango cha kuabudu katika roho na kweli ni kiwango cha kuabudu na Mungu, ni kiwango cha kuabudu na maserafi na makerubi. Ngoja nikwambie, ukiabudu na maserafi, ukiabudu na makerubi, hauwezi kuwa mtu wa kawaida, hauwezi kuwa mtu wa kawaida. Utakuwa fire by fire, utakuwa fire tena fire kwa jina Mungu alipo mbinguni. Mungu alipo mbinguni anatafuta watu waabuduo katika roho na kweli. Sikiliza, sikiliza. Kukubaliwa na Mungu ni mtaji. Kukubaliwa na Mungu ni nini? Ni mtaji. Ngoja nikuoneshe mtaji leo. Daudi hakuwa msomi. Daudi hakuwa na hela. Daudi hakuwa na kitu cha kurithi kwa baba yake zaidi ya kuchunga kondoo. Lakini Mungu alipomkubali Daudi ilikuwa ni mtaji wa yeye kuwa rais wa nchi. Ngoja nikwambie mwana wa Mungu, mtaji wako uliobakia ni kuwa na Mungu ndani yako. Usikubali kukaa kanisani na mtaji wa Mungu haupo. Utakuwa ni maiti inayoabudu. Mungu anataka waabudu halisi. Waabudu halisi wanatembea na mitaji, wanatembea na hela, wanatembea na power isiyokuwa ya kawaida. Mimi natangaza kwako kwa jina la Yesu, uwe na mtaji wa Mungu kwa jina la Yesu. Oh, ho, ho. Kuna watu wana mitaji ya mashamba, ya nyumba za urithi, wewe hauna chochote. Mtaji wako ni Mungu. Vurugana na mpenzi wako, vurugana na familia yako, usivurugane na Mungu. Usivurugane na Mungu. Mwambie jirani yako usivurugane na Mungu. Ukikubali kuvurugana na Mungu, umevuruga hatima ya maisha yako. Ukikubali kuvurugana na Mungu, umevuruga kesho yako. Maanake kesho yako kama inang'aa, itawekewa giza. Ngoja nikwambie, kuna watu wengine hawanaga vita na shetani, wana vita na Mungu. Ndio maana hata wakiomba vita zao haziondoki, kwa sababu vita yao hawapigani na shetani, wanapigana na Mungu mwenyewe. Mungu anasema hivi, yeye huwakweza wanyenyekevu, lakini huwashusha wenye kiburi. Kama una kiburi, wewe ni adui wa Mungu. Hautaona mema kutoka kwa Mungu, kwa sababu vita yako unapigana na Mungu. Kwa sababu unapigana na nani? Na Mungu mwenyewe. Sikiza nikwambie kitu ambacho nime experience kwa habari ya Mungu. Anaposema vita si yenu, vita ni ya Bwana, Mungu asemi uongo. Lakini kwa nini watu wengi wana vita na haziishi, na vita zao hazikomi? Ni mwaka hadi mwaka vita iko pale pale, kwa sababu vita nyingine haihusiani na shetani, inahusiana wewe na Mungu. Inahusiana na nani? Biblia inasema kwa miaka mingi Sauli alikuwa na vita na Daudi, lakini ilifika mahali Daudi akamwambia Mungu, sitamgusa masihi wako, ila wewe uliyemweka utamuondoa kwa nyakati zako. Biblia inasema ikafika majira Mungu akamuondoa Sauli akamuinua Daudi, kwa sababu vita ilikuwa ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tamani kuelewa hili kwamba Mungu anawatafuta watu wa namna fulani. Maana nyingine ni kwamba hao watu hawapo. Hao watu wafanyeje? Hawapo. Sasa Mungu anafanya kazi ya kuwatafuta. Fikiria ni kiwango gani Mungu
Anawatakao watu mpaka anawatafuta. Kuna siri gani juu ya watu waabuduo katika roho na kweli? Kuna siri gani? Kuna nini ndani ya hao watu? Kuna kitu gani cha ziada ndani yao? Maana yake ndani yao kuna kitu cha tofauti. Unapoweza kuelewa kitu cha tofauti, ndio unaanza kumuelewa Mungu. Ngoja nikwambie, Mungu haelewekagi kama unavyokielewa kitambaa. Mungu ni vice versa. Mungu ni vice versa. Yaani ukikariri kwamba koti linavaliwa hivi, basi kwa mfumo wa Mungu koti linavaliwa tofauti na unavovaa wewe. Ndio Mungu utamjua sasa. Maana anasema hivi, mawazo yenu yanapofika mwisho, ya kwangu ndio yanaanzia. Njia zenu zinapofika mwisho, mimi za kwangu ndio zinatokea. Sasa huyu Mungu ni wa namna gani sasa? Maana yake Mungu yuko tofauti na mawazo yetu. Maana yake ili uweze kumuelewa Mungu lazima uende tofauti na uelewa wa kibinadamu, uende tofauti na muono wa kibinadamu, uende tofauti na mwenendo wa kibinadamu, uende tofauti na namna ya kuabudu kibinadamu. Ndio utaanza kumuelewa Mungu. Anasema hivi, yeyote atakayepoteza maisha yake huyo atayaona, na yeyote atakaye kuyaona maisha yake sasa atayapoteza. Mungu ni vice versa. Yaani wakati unasema sasa maisha yangu ndio nayapoteza, Mungu anasema sasa ndio unaenda kuyaona. Na wakati unayajali maisha yako, unasema ni bora maisha yangu yaonekane, ndio sasa anasema unaenda kuyapoteza. Hello. Hello. Si kama kuna mtu ananielewa vizuri. Nisome kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa 8. Luka 18 mstari wa 8. Nasemaje? Aha. Nawaambia atawapatia haki upesi, walakini atakapokuja mwana wa Adamu ataiona imani duniani? Hello. Nimesema hivi, anayelala piga konzi. Unajua mapepo mengine yanakunyima usisikie ufalme wa habari za ufalme wa Mungu, kwa sababu ukizisikia ndio unafunguliwa. Si unanielewa vizuri? Hello. Mwingine sasa angekuwa nyumbani kwake hawalali, kuna shughuli inaendelea, lakini kanisani analala. Uongo kweli? Bwana Yesu asifiwe. Mwingine sasa anaangalia movie, mwingine anachati. Uongo kweli? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine sasa ndio anataka kaoge. Si kama unanielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Unanielewa vizuri? Anasema hivi, wakati atakapokuja mwana wa Adamu duniani, je, ataikuta imani? Mwambie jirani yako imani. Ukisoma kitabu cha Timotheo anasema imani nimeilinda, mwendo nimeufanyaje? Imani. Mwambie jirani yako imani. Kitu ambacho adui sasa hivi anapiga vita kwenye maisha ya watu wanaomjua Mungu ni kuiharibu imani ndani yao, ni kuiua imani ndani yao, kwa sababu kitu ambacho Kristo atakapokuja ulimwenguni, atachokitazama ndani ya watu, hatotazama maombi, hatotazama utakatifu, hatotazama kuabudu, anatazama imani. Anasema mwana wa Mungu atakapokuja, je, ataikuta imani? Bwana Yesu asifiwe sana. Imani ndio maisha halisi ya kimbingu. Imani ndio maisha yenyewe ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema atakapokuja mwana wa Adamu ataikuta imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, Mambo mengi yatakuweko, vitu vingi vitakuweko, lakini hakikisha imani ya Yesu Kristo ndani yako haifi hata siku moja kwa jina la Yesu. Wewe tembea na hiyo imani, uambie Bwana, ninajua imani yako inaokoa, imani yako inaponya, imani yako inafungua. Mimi acha nitembee na hiyo imani kwa jina la Yesu, maana imani hiyo inaletaga matokeo hata wakati hakutakiwi kuwa na matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi adui kitu anachokifanya kila eneo, anahakikisha anavunja nini? Imani. Habari ya mjini sasa hivi, watu hawako tena kwenye imani, wanaamini fedha ndio inaweza kumfanya mtu awe namna fulani. Halo? Si kama unanielewa vizuri? Imani imeondoka kwa Mungu, imani imeingia kwenye fedha, kwamba fedha ndio inaweza kukufanya kuwa mtu wa namna fulani unataka uwe. Sikiliza, hakuna mtu anaweza kutaka awe anavyotaka kama Mungu hajaruhusu awe. Hata kama angekuwa nani, hawezi kuwa vile anataka. Alikuweko Herode alipita, alikuweko Farao alipita, walikuweko wengi lakini walipita. Lakini wale waliomtumainia Bwana, hao walisimama kama miamba isiyotikisika, isiyotetereshwa, kwa sababu imani yao ilikuwa kwa Jehova Shama. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yangu, imani yako iko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema wamtumainio Bwana ni kama mlima wa Sayuni, hawatatikisika milele daima. Ngoja nikwambie, imani ni msingi wa moyo wako na maisha yako kati ya wewe na Mungu. Usihamishwe kwenye imani ya Mungu na Yesu Kristo kaenda kwenye imani nyingine. Tabia ya imani nyingine huwaga zina mwisho, lakini imani ya Mungu hainaga mwisho. Imani zingine zina nini? Zina mwisho, lakini imani ya Mungu hainaga nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nikikupatia imani, nikikufanyaje? Nikikupatia imani, chukua kitambaa hichi, majini hayatakutesa tena, matatizo hayatakuwa tena kwako, nuksi haitaonekana tena. Hebu niambie, kwa mfano kitambaa kikapotea, maana yake na imani mfanyeje? Yaani kitambaa kikipotea, mafanikio yamepotea, fedha imepotea, baraka zimepotea. Lakini mtu anayetembea na imani ambayo haionekani, lakini siri yake ni kuamini visivyoonekana ili vipate kuonekana. Maana yake unapokuwa na imani ndani yako, unatembea na mafanikio, unatembea na Mungu mwenyewe, unatembea na upako wenyewe ambao hautozimika kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani zingine zinakoma. Kuna mahali imani inaweza ikakoma na isiwe mahali, isiwe na namna ya kupenya tena, ikawa imefika mwisho. Lakini kawaida ya imani iliyoko ndani ya Kristo Yesu, hiyo waga ikomi. Hiyo waga ikomi. Mwambie jirani yako, hiyo waga ifanyeje? Bwana Yesu asifiwe. Mungu akampatia Musa fimbo, akamwambia fimbo hii itafanya kazi, itakusaidia kuleta ishara na matokeo. Lakini kuna mahali Musa alifika, alikwama. Alifanyaje?
Alikwama, akahitaji kumtazama Mungu mwenyewe. Kuna mahali ukibeba imani tofauti na imani iliyoko ndani ya Yesu Kristo, kuna mahali itafika itakwama, lakini imani ya Yesu Kristo hiyo haikwami. Anasema popote inapenya, popote inapita, kwa sababu ni imani iliyokuu kupita imani zote kwa jina la Yesu. Mambo mawili. Mungu yuko mbinguni sasa hivi anatafuta waabuduo halisi. Anatafuta afanyeje? Waabuduo halisi. Alafu atakapokuja atataka kuiona imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akakunyang'anya. Asije mtu akafanyaje? Shika sana ulicho nacho, asije mtu akakunyang'anya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ulicho nacho hicho kitu ni kikuu kuliko vile unavyoona wewe. Unaweza ukaona ulicho nacho ni cha kawaida, lakini kuna watu wanakitafuta hicho ili ya kwao mambo yao yasonge mbele. Unaweza ukaona wewe ni wa kawaida, lakini wakati unajiona wewe ni wa kawaida, kuna watu kwenye ulimwengu wa roho hawalali hawali kwa sababu yako wewe. Wanasema lini tutamwangusha, kwa sababu maombi yako yanawafanya wao.